Kuanzia tarehe 31, tarehe 1 na tarehe 2 tutakuwa na tamasha la Urithi Festival ambao mtakumbuka lilizinduliwa Dar es Salaam na Mheshimiwa Makamu wa Rais likiunganika na lile Jama Festival, na limezunguka mikoa kadhaa, na iliamuliwa kwamba kilele kiwe tarehe 2 mkoani Mwanza. Na tamasha hili litakuwa likifanyika pale kwa siku hizi tatu mfululizo pale Rock City Mall, kwa viwanja vya Rock City Mall. Kutakuwa na vile vile baada ya hitimisho tarehe 2, tarehe 3 kutakuwa na safari ambayo itakuwa ya gharama nafuu sana kwa yoyote atakayependa kwenda Burigi, kwenye hifadhi za Burigi Chato, ili kuona vivutio kama hifadhi ya pili kwa ukubwa sasa nchini. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunawakaribisha sana wana Mwanza, wananchi wote tuje kuona sanaa zetu, utamaduni wetu, urithi wetu. Na kingine ni kwamba kuanzia kila siku saa 2 jioni mpaka saa 4:30 usiku kutakuwa na bendi za mziki na wanamziki ambao watatoa burudani mubashara. Kwa hiyo nao tunawaomba. Kwa hiyo itakuwa ni siku nzima tokea asubuhi mpaka jioni, na jioni kuna mziki mubashara au kwa Kiingereza wanasema live. Tamasha hili la Urithi Festival linatumika kuonyesha vizazi vya sasa, lakini na kudhihirisha kwamba nchi yetu ina urithi mkubwa wa utamaduni na sanaa katika kila nyanja. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwa niaba ya wana Mwanza. Tunajua tuna wageni wengi wana Mwanza, tushirikiane kuwakaribisha na kuwakarimu wageni wetu. Tarehe 2 mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, ndio ambaye atakuwa mgeni rasmi.
Ninaingia kwangu, rudisha nyuma, rudisha nyuma kidogo, bado nakupata hapo sawa.
Amniambii?
Katika Urithi Festival, tamasha hili litashehenezwa na burudani mbalimbali na watu na wananchi watapata fursa ya kuona vionjo vya sanaa katika kanda ya Ziwa. Kwa kuanzia, tutakuwa na ngoma za vionjo ya makabila mbalimbali. Kwa upande mwingine, tutakuwa pia na hizo burudani kadhaa, hasa kwenye michezo. Na mchezo wa kwanza tutakuwa nao huo wa baiskeli, ambapo watakimbia kilomita 65 kuzunguka katika mkoa wetu wa Mwanza, wanaume kwa wanawake. Na mpaka sasa washiriki ambao wamekwisha kujiandikisha ni zaidi ya 200. Tutakuwa na mchezo wa mitumbwi ambao utafanyika tarehe 1 mwezi wa 11, na mpaka sasa timu zaidi ya 60 zimekwisha kujiandikisha na kuahidi kwamba zitashiriki. Michezo hii ya mitumbwi itaanzia pale Mwaroni kuelekea Kamanga kwenda na kurudi. Vile vile tutakuwa na mchezo ya mieleka ambayo kama ilivyoelezwa mwanzoni, hiyo michezo ni ya asili. Hiyo ni upande wa michezo ya jadi. Lakini mchezo mkubwa ambao mpaka sasa umeleta mvuto mkubwa ni mchezo wa bao.
Subscribe MCL Digital.